Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa kulli man sara ala nahjihi ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walillahi alhamd, bado tupo katika neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao una kheri nyingi mno, mwezi ambao mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, man hurima khairahu faqad hurim, atakayenyimwa mazuri yaliyomo ndani ya mwezi huu kwa hakika amenyimwa fursa na nafasi muhimu mno katika maisha yake. Lakini pia namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tungali msikitini tukitekeleza ibada ya swala, na baada ya ibada ya salatul asri tunapata fursa ya dakika chache kukumbushana masala mbalimbali ya dini yetu, ili sasa liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina, kila mmoja sasa ashindwe mwenyewe katika mwezi huu wenye fursa mbalimbali. Ndugu zanguni, siku hii ya leo tutatumia kujifunza kisa muhimu sana, na nitakiita kisa cha watu watatu, na sio hadithu yuftara, sio kisa cha kufikirika cha kutungatunga kama ilivyokuwa baadhi ya watu wanatunga nasjun khiyali, kina Kayoka wanafahamu, yani kisa cha kufikirika kana kwamba unaona kabisa ni jambo limetokea mtu fulani kafanya hivi na nini. Sio hiyo, bali ni kisa ambacho kimethibiti kupitia mafundisho au mazungumzo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini juu ya unwani ya kisa hicho tunakutana aya iliyomo katika suratu Ibrahim, inasema wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Kumbuka wewe Muhammad, na wakumbushe watu wako pale ambapo Allah ametangaza, Mola wako mlezi ametangaza, endapo mtanishukuru nitakuzidishieni kwa yale ambayo nimekupeni, kuna neema mbalimbali. Wala in kafartum, na endapo mtanikufuru, mtakufuru neema msishukuru, inna adhabi la shadid, kwa hakika adhabu yangu mimi, yani Allah, ni kali na inaumiza mno. Unwani mazungumzo yetu. Tuje kwenye hadithi hii ya iliyosimuliwa na sahabiyul jalil Abdurrahman ibn Sakhra ad-Dawsi al-Yamani, sahaba mtukufu anayofahamika kwa jina la Abu Huraira. Jina lake kamili Abdurrahman ibn Sakhra ad-Dawsi al-Yamani. Abdurrahman mtoto wa Sakhra ad-Dawsi mwenye asili ya Yaman, ambao ni msahaba wa kwanza au anayeongoza kwa kupokea hadithi nyingi mno kuliko sahaba yoyote yule. Anafatiwa na Aisha radhiallahu anha kwa upokezi wa hadithi nyingi. Anasema annahu, huyu Abu Huraira, sami'a Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, alimsikia mjumbe wa Allah rehma na amani akizungumza haya maneno akisema, inna thalathata min bani Israil abras wa aqra wa a'ma, hakika watu watatu katika zama za wana wa Israel, abras, mtu mwenye matatizo ya ngozi, wa aqra, na mtu mwenye matatizo ya mabalango, Yani nywele hazioti, zimeota hapa, zimeacha hapa, zimeota, maradhi kama hayo. Wa a'ma, na mtu mwenye upofu. Siku hizi mnasema walemavu wa macho, nasema ndio lugha ya staha zaidi. Kipofu ni kipofu tu, sawa, tutumie lugha hizo inakuwa ni vizuri. Ndio kwenye lugha nyingine, kwenye Kiingereza tabaki ni blind, sema mlemavu wa macho. Sijajua shida kwenye Kiswahili au ni shida ni msamiati wenyewe. Tayib, sio ya kuzungumzwa hapo. Arada Allah subhanahu wa ta'ala an yabtaliyahum, Allah subhanahu wa ta'ala alitaka wajaribu watu hawa watatu. Fabaatha ilayhim malaka faata al-abrasa faqala, Allah subhanahu wa ta'ala akawatumia watu hawa watatu malaika, mmoja baada ya mwingine, yani hawa watu watatu. Akaanza kwa Abras, mtu mwenye ugonjwa wa ngozi, ngozi yake mbaya, ina mabaka mabaka, ina ukurutu, mpaka ina maradhi ambayo hayapendezi katika macho ya watu. Yule malaika akamwambia yule jamaa Abras, ayu shay'in ahabbu ilaik, jambo gani ambalo linapendeza mno kwako wewe? Omba ili Allah akupatie jambo hilo. Huyu bwana akajibu, launun hasanun wa jildun hasanun wa yadhhabu anni alladhi qad qadharani an-nasu bihi, mimi natamani kuwa na ngozi nzuri tena nyororo, ili iniondokee kile ambacho watu wananifuna, wananinugila, wananifanya kwamba yani mpaka wananinyanyapaa kwa lugha ya sasa. Jamaa ngozi yake, nataka Mungu aniondoshee hii bwana na ngozi nzuri. Famasahahu, yule malaika akampangusa katika mwili wake. Wa dhahaba anhu, yule mtu akaondoshewa yale ambayo yalikuwa ni maradhi ya ngozi yake na akawa na ngozi nzuri biidhnillahi ta'ala. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Jambo la Allah halina pingamizi, akilitaka anasema jambo hilo liwe, hatimaye linafanya nini? Linakuwa kalamhim bilbasar, kama vile kupepesa jicho tu, inakuwa hapo hapo au zaidi hata ya hapo. Lakini pia akamuuliza swali lingine, ayu malin ahabbu ilaik, ni mali gani ambayo unaipenda sana katika mali za ulimwengu? Faqala al-iblu au al-baqar, yule mtu akasema mimi napenda kuwa na al-iblu, ngamia au ng'ombe. Watu wa zamani hao, zamani hakuna ma V8 manini, wangeomba hayo mambo. Dhahabu yenyewe ilikuwa ni kuzipata tabu tu. Kwa hiyo tunafahamu asili ya wanadamu ilikuwa ni ufugaji na ukulima, ndio kazi kubwa alizozifanya wanadamu kabla ya kazi nyingine. Basi yule malaika akamwombea, fa'utiya naqa ushara, akapewa ngamia ambaye ana uwezo mzuri, anazaa, yuko vizuri. Waqala, yule malaika akasema, barakallahu laka fiha, Allah akubariki kunako ngamia wako huyu na ngamia zako zote. Kisha yule malaika akaenda, faata al-aqra, akamwendelea yule ambaye mwenye mabalango au matatizo ya kunyonyoka nywele. Faqala, akamuuliza, ayu shay'in ahabbu ilaik, jambo gani ambalo walipenda mno wewe? Yule mtu akasema, sha'run hasan, napenda ugonjwa huu wa kunyonyoka nywele uniondokee, na pia niwe na nywele nzuri kabisa. Wayadhhabu anni alladhi qad khadharani an-nasu bihi, ili ile ambalo watu wananichukia kwalo liniondokee, na pekee watu wananyanyapaa kwa sababu ya ugonjwa huu wa kunyonyoka nywele, liniondokee jambo hili. Famasahahu fadhahaba anhu, yule malaika akampangusa kichwani, ule ugonjwa hapo hapo ukamuondokea, na akawa na nywele nzuri zenye kuvutia. Waqala, akamwambia, ayu malin ahabbu ilaik, je, ni mali gani unapenda uwe nayo ndugu yangu? Akasema huyu jamaa, albaqara au alibil, napenda kuwa na ng'ombe au ngamia. Fa utiya baqaran hamila, baqara hamila, akapewa ng'ombe mwenye mimba. Waqala, na yule malaika akasema, barakallahu laka fiha, Allah akubariki kunako ng'ombe wako huyu. Akaelekea kwa mtu mwingine huyu malaika. Faata al-a'ma, baada hapo akamwendea yule kipofu mlemavu wa macho, kisha akamueleza kama alivyoeleza mwingine, ayu shay'in ahabbu ilaika, jambo gani ambalo wewe walipenda mno? Faqala al-a'ma, yule kipofu akasema, an yarudda Allahu au an yuradda ilayya basari, napenda Allah anirejeshee uoni wangu, nami pia fa absira nnasa, niweze kuwaona watu na watu mbalimbali. Mtu kazaliwa kipofu anatamani aone, kama ni mkewe sasa muone ni huyu, mwanawe amuone ni huyu, nyumba yake ni hii sasa. Famasahahu, yule malaika akampangusa vile vile katika macho yake yule mtu ambaye ni mlemavu wa macho. Fartadda basira, akawa anaona yule mtu. Pia akamuuliza, ayu malin ahabbu ilaika, ni mali gani waipenda mno ndugu yangu? Akasema almas au shah, mimi bwana napenda mifugo ya nini? Ya mbuzi. Fa'utiya, akapewa yale ambayo fa'utiya, akapewa yule mtu mbuzi. Kisha akaombewa dua na yule malaika, barakallahu fiha, Allah akubariki katika mbuzi zako hizi. Watu watatu. Mtume akaendelea kusimulia, fa asbaha likulli wahidin min haula'i hadha wadun min iblin wa hadha wadun min baqarin wa hadha wadun min ma'zin. Kila mmoja sasa katika watatu hawa akawa mmoja ana zizi kubwa la ngamia, mwingine ana zizi kubwa la ng'ombe, mwingine ana zizi kubwa la nini? La mbuzi. Matajiri wakubwa wakawa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma tena yule malaika aende kwa hawa watu, na akaanza na yule yule wa mwanzo aliyokuwa matatizo ya ngozi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamfanya huyu malaika awe katika umbile la mtu ambaye ana maradhi ya ngozi. Tumeelewana hapo? Kama alivyokuwa huyo mtu anaofuatwa mwanzo. Akamfuata yule mtu wa kwanza akasema, rajulun, mimi ni mtu abiru sabil, mpita njia, qad inqata'a li alhibal, nimekatikiwa safari yangu, sina chochote, sina zati, sina usafiri wa kunifikisha niendako, wala sina chakula cha kunifikisha niendako. Maana kwa mguu siwezi kwenda, ni mbali, na pia hata ukisema labda nipate kipando, pia nikipanda kipando changu sina chakula njiani. As'aluka billah fala balaghani al-yawma illa billahi thumma bik, sina pa kwenda ndugu yangu isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kwako wewe. Yule jamaa akamwambia alhuququ kathira, na majukumu mengi sana. Kwa zama zetu hizi tunasema nina ada za watoto, mke wangu anaumwa, gari yangu iko gereji, sijui nadaiwa TRA, nadaiwa manispaa. Alhuququ kathira, na haki nyingi bana, mambo mengi sana na majukumu mengi, siwezi kukusaidia. Jamaa akasema sawa. Yule malaika akamwambia, kaanni a'rifuka, kana kama nakujua ndugu yangu. Alam takun abras, sio zamani nakumbuka nilipita miaka ya nyuma ulikuwa wewe una matatizo ya ngozi na nini, ulikuwa ni maskini tu. Mimi pana bwana, pana, mimi sikuwa hivyo kabisa. Mimi nimetajirika, mimi ni tajiri tangu zamani. Wa innama warithtu hadha almal kabirin an kabir, bali mali hizi unazoziona hapa za mifugo hizi nimerithi kwa babu zangu, babu yangu alikuwa ni tajiri, nimerithi mali hizi. Watu wagumu shekhe, wanasahau walipotoka. Malaika akasema sawa, in kunta kadhiban fasayyaraka Allahu mimma amma kunt, ikiwa unasema uongo basi Allah akurejesha kama ulivyokuwa mwanzo. Akaondoka. Faata al-aqra, akamwendea yule ambaye ni aqra, alikuwa matatizo kunyonyoka nywele, akamwambia rajulun miskin wabnu sabil, mimi ni maskini na ni mpita njia, qad inqata'a bi alhibali, nimekatikiwa safari, fi safari, katika safari yangu, fala balagha li alyawm, Sina hali ya kufika niendako siku hii ya leo, illa billahi, isipokuwa Allah namtegemea, thumma bika, kisha kwako wewe ndugu yangu. As'aluka billadhi radda alayka basaraka shaha, as'aluka billadhi, na kuomba kwa jina la lile ambayo la yule ambaye amekupa nywele zilizokuwa nzuri na mali hizi. Majibu ni yale yale, alhuququ kathira. Ah bana, majukumu mengi bana. Wewe bana, mimi nimepata mali kwa taabu sana, wewe uje na mambo yako from nowhere, kama wanavyosema baadhi ya watu, nikusaidie saidie tu, nafikiri mambo yanapatikana kirahisi rahisi bana. Wewe nenda zako bana. Yaani wewe mji mzima wote huu umeona hakuna mtu akona kumwomba shida yako isipokuwa mimi. Bana, mimi sina hela ya kusaidia bana, wala sina mbuzi wala chochote hupati hapa, sina. Endelea safari zako tu. Ah, yule maskini amekuja katika sura ya mtu ambaye ana maradhi ya kunyonyoka nywele kama alivyokuwa huyo mtu. Akamwambia yale yale maneno, kaanni aarifuka, kana kwamba nakufahamu wewe. Si ulikuwa wewe una mabalango na nini, matatizo ya nywele, Allah hakusaidia hapa. Sema ah bwana, unifananisha Sheikh, sio mimi bwana. Mimi mali hizi nazo tangu zamani, nimezaliwa nimezikuta kwa wazee wangu, nikarithi kabla nikabri, kizazi kwa kizazi, babu yangu mzababu, mpaka mimi leo nimefikia kuwa na mali. Wewe sema nini bwana? Hebu ondoka zako hapa. Sema kama kweli ni mkweli, Allah basi Allah akutie baraka katika mali zako. Kama ni muongo akurejeshe ulipokuwa. Faata al-a'ma, safari ikaendelea, akamwendea yule ambaye ni kipofu. Vile vile rajulun, mimi mtu maskini maskini, wabni sabil, mtoto wa njia, manake ni mpita njia. Qad inqata'a bi alhibalu, nimekatikiwa na safari, fi safari fala balagha li al-yawm, sina jinsi ya kufika niendako siku hii ya leo isipokuwa Allah atakayenisaidia kisha wewe. As'aluka billadhi radda alayka basaraka sha, na kuna kuomba kwa yule, kwa jina yule ambaye amekupa macho unaona na akupa mali ya mbuzi hao waliokithiri. Yule kipofu mlemavu wa macho akasema, fakhudh ma shi'ta, chukua ukitakacho. Faqad kuntu a'ma faradda Allahu alayya basari, kwa hakika nilikuwa kipofu hapo kabla, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akanirejeshea macho yangu. Nilikuwa maskini wa kutupa au wa kutupwa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akanineemesha kwa neema ya mifugo hii. Chukua utakacho. Wallahi, naapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, lan ajhadaka, sitokuzuia kwa ukitakacho katika zizi langu hili, chukua ukitakacho. Faqal, yule malai akasema, innama btulitum faqad radiya Allahu ank wa sakhita an sahibaik amsik malaka fa innama ibtulitum. Akasema hapana bana, amsik malaka, baki na mali zako ndugu yangu, wala mimi si muhitaji wa hizi mali. Fa innama ibtulitum, fa innama ibtulitum, kwa hakika si vinginevyo mlijaribiwa, wewe na wenzako wawili, yule ambaye alikuwa ni ana matatizo ya ngozi na yule ambaye ana matatizo ya kunyoka nywele, na wewe ambaye ulikuwa na matatizo ya macho kwa maana ya kipofu. Faqad radiya Allahu ank, kwa hakika Allah ameridhia, amekuridhia. Wasakhita an sahibaik, na amewakasirikia mno watu wako wawili. Akhrajahu. Kisa hichi kimesimuliwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pia kimepokelewa na mabingwa wa kupokea hadithi Imam Muslim rahimahullah na Imam Bukhari rahimahullah. Hicho ndiyo kisa cha watu watatu, na matokeo ya wawili hawa watatu hawa, wale wa mwanzo wote walirejea katika hali zao za mwanzo za maradhi na ufakiri, na huyu wa mwisho aliendelea kuwa katika hali ya siha, kuwa na macho na uoni, lakini pia na utajiri aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mlango wetu wa hadithi hii, kisa hichi ulifunguliwa na aya inasema, wa idh ta'adhana rabbukum, kumbuka Mola wako mlezi alipotangaza, la in shakartum, ikiwa mna desturi ya kumshukuru yeye, la azidannakum, Allah atakuzidishieni.
Huu ndio utaratibu wa Allah. Kila neema ulionayo, iwe neema ni ya miguu yako miwili, iwe ni neema ya macho yako mawili, iwe ni neema ya kumiliki shilingi 5,000 kwa siku ipata na kuendelea, neema ya usafiri ni baskeli kwenda mbele, kuna wasiokuwa nayo, neema ya kuwa na watoto, neema yoyote ile ambayo unayo, endapo hutomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kweli adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kali mno. Na adhabu ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akakuangamiza kwa neema yako hiyo hiyo ulionayo, na akakunyang'anya hayo macho unaojivunia leo kwa kutoshukuru kwa Allah kwa neema ya macho, na akakunyang'anya mali ulizonazo kwa sababu ya kutoshukuru neema ya macho ulionayo. Kila mmoja ndugu yangu na neema. Ilivyokuwa si bahati, sote wengi wetu tunaangalia nukta chache ya matatizo ulionayo. Miguu unayo, macho unayo, afya unayo, mikono unayo, lakini shida yako wewe labda unakula mlo mmoja. Sheikh, la la la, mimi na hali mbaya sana bana, mimi bana matatizo bana, na shida bana, de. Lakini asilimia 99 tuiangalie, ile moja ndio unaangalia. Ndugu zanguni, tufahamu kwamba kadri utakavyoshukuru neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala atakavyofanya nini, atakavokuzidishia. Na usiangalie kwenye mapungufu, angalia kwenye makamilifu. Yani angalia neema ulizonazo kabla ya kuangalia usichonacho. Hapo utabaini wallahi tuna neema nyingi sana, lakini hatuzioni. Neema ya afya tu, neema ya afya tu, neema ya afya tu ni neema kubwa sana. Na ndiyo maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, hakuna jambo ambalo mtu ataliomba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala muhimu mno kwa binadamu kama afya. Na Mtume akasema, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihha wal faragh. Neema za aina mbili watu hupata nazo hasara, watu wengi katika watu. Watu wengi hupata hasara katika neema hizo. As-sihha ni neema ya afya tulizo nazo, wal faragh na neema ya muda tulionao. Neema hizi hatushukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia wagonjwa wasioweza hata kuinua vidole vyao, wasioweza hata kujikogesha, wasioweza hata kula kitu, wasioweza hata kwenda haja. Angalia, utagundua neema kubwa sana ya afya. Ndugu zanguni, kisa hichi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alitusimulia ili kila mmoja arejee katika nafsi yake, mimi na wewe, kufahamu neema ambazo Allah ametuneemesha, na tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hizo, na tusimkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ambazo Allah ametupa, kwa kuzikanusha neema hizo kwa kumwasi Allah, uje Allah atatuadhibu na adhabu ya Allah ni kali mno. Hilo ndo darasa letu la leo la kisa cha watu watatu. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.